Yes. Okay, basi mitamboni huyu hapa ni Jozzy DJ is the Animal. A voice of destruction machine ya kazi aka Mr. Love Homeboys Family Chimalowana. Nikiwa nyuma ya maiki, nikiwa nyuma ya kipaza, nikizidi kukupa mambo matamu zaidi na zaidi, mambo yakizidi kutaradadi namna hiyo, picha ikizidi kuwa ni kali kinyama nyama. Hii ni ile The Pain Killer ikiwa ni episodi ya 61. Wiki hii picha hii ni moto kinyama nyama, yani ni moto fire. Usipime na usikubali kuhadisiwa, mambo ni bambam. Nikukumbushe kidogo tu. Kumbuka mheshimiwa anamuita Fatcheng alimpa yule binti ile chupa ya pombe. Sasa binti ile chupa ya pombe alipeleka wapi? Na ndani chupa ya pombe ile imechanganywa kitu gani hasa? Tutafahamu zaidi mdau wangu, nisikukimbize mbele. Namba zangu za simu ni mbele ya skrini yako. Kwa wale wa WhatsApp, tuma neno niunge kule WhatsApp. Hizo namba za simu usipige simu, hapana. Tuma message kule WhatsApp ili kupata burudani za ukweli kinyamanyama za mkali wao The Animal. Namba ya kunipigia, sikiliza kwa makini, ni hapa 0626 78 00 38. Hiyo namba kunipigia na kunitumia ujumbe. Ila hapo mbele ya skrini yako usinipigie wala usinitumie ujumbe, ila tuma ujumbe kule WhatsApp. Wale wenye simu kubwa. Sio wale wenye viswaswadu wananitumia niunge, message ya kawaida haifai. Wenye simu kubwa ndio tuma message kule WhatsApp ili niweze kukuhudumia, uweze kupata movie zangu na lile group letu. Kwa wale nataka kuweza kutangazia biashara zao, basi pia unaweza kunicheki baba. Mambo akawa mukde yembamba yente yente. Tusonge mbele. Hii hapa episode ya 61. Wiki mambo ni matamu sana.
竹内先生，
Basi bibi alimuita mshikaji. Da. Kumbuka binti alipewa ile pombe.
叶小姐，
Vipi nikusaidie nini?
有人送了，
Akasema hii ni zawadi nimeweza kukuandalia. Nataka niweze kukukabidhi.
他最讨厌日本，他肯定不会喝的，
Najua babangu ananijali na ananipenda sana.
可以拿来送给你喝，
Na mimi nataka kuweza kuona mwanaume ambaye anaweza kuwa bora kwa upande wangu.
能喝到。
Alimkabidhi pombe. Ni pombe ambayo Wajapani wanaitumia sana.
叶小姐实在是……
Alishukuru sana kwa kuweza kukabidhiwa pombe hii hapa. Kumbuka jamaa anampendaga binti, sema binti ndio hivyo tena.
先生，
Bibi anampenda Fatcheng.
哦，当然，也
Jamaa alishukuru sana kwa binti kuweza kumjali yeye.
我想去。
Anasema basi hamna shida.
没有啊。叶小，
Basi ilibidi waweze kutoka kidogo, wakaingia katika restaurant moja.
我们有这么好的酒，我们一起喝一。
Vipi? Je, tuifungue ile?
不行，
Asema hapana, usiifungue tu.
真的，
Wewe utainywa kule nyumbani. Mimi najua situmiagi pombe. Sawa?
叶小姐，叶师喜欢的东
Basi hamna shida. Nashukuru sana. Hakika wewe ni mtu ambaye unanijali sana.
去拜访。
Nashukuru kwa hilo.
我爹啊，
Anasema babangu hajawahi kuniruhusu mimi kuweza kunywa pombe.
他没有什么特别。你也知道他，
Siruhusiwi kunywa pombe kabisa.
你送他什么？
Kumbuka mimi ni mtoto wa kike.
还是别去。
Sihitaji kuweza kunywa pombe.
啊，对了，你去北平。
Basi naweza kuondoka.
北平
Lakini mbona mapema hivyo?
是以前
Tungepiga hata story kidogo hapa na pale.
但
Sasa nataka kuondoka muda huu si bibi.
游玩，
Wewe niambie tu, sio hofu lolote lile, mimi niko hapa.
拉着谈一些
Chochote unachokitaji wewe niambie.
不过
Lakini ghafla aliingia bibi Yameng akiwa na yule Mjapani.
哎，准备好了。
竹内君，
Oya vipi? Kumbuka wanafahamiana na huyu binti, kumbuka anampenda huyu jamaa baya, bibi anamuita Yameng. Anampenda uchali bala. Jamaa alikuta chupa ya pombe. Kumbuka jamaa anapenda pombe kama hizi kinyama. Aseme ni yenyewe hii.
师兄，竹内君在和叶小姐吃饭。
Vipi? We binti, mbona uko huko? Na kwa nini unakuwa na karibu na huyu mtu unamfahamu?
你
Anasema ana shida, ni rafiki yangu tu, tumekuja hapa tunapiga stories hapa na pale.
先生，
Anasema basi mimi niweze kuondoka eti.
叶小姐，
Basi hamna shida. Binti ameshaogopa. Binti alimkata jicho. Yameng. Da! Binti baada ya kutoka pale alikimbiaje? Unajua jamaa, ngombe kitu kimoja.
会想，
Siku nyingi sijapata pombe kama hizi. Unajua pombe kama hizi ni za ukweli kinyama yani.
想，
Alafu zina rosto kinyama. Si unajua tena?
这不是通知你们吗？
Bia tamu. Anasema hakuna shida mshikaji wangu, kama nikupiga tutapiga yote hiyo kitu, au sio? Ah, poa tu tukapiga hii kitu.
惠子，
Wakapiga hiyo mzinga. Kumbuka Japani hizi ndio pombe zao ambazo wanazipenda sana. Bibi anakuja huku, Fatcheng alimuita. Kumbuka Fatcheng anamtumia tu binti hapa.
启明，井上已经
Vipi? Nimekamilisha, nimeweza kumpatia ile chupa ya pombe. Una hakika?
如你所
Yule Mjapani aliingia, amesema aliingia pale akachukua juu ya meza kabisa. Sasa jamaa huyu Facheng mipango yake ni ipi hasa?
帮我，
能帮
Tutafahamu tu nisikukimbize. Lakini anasema mimi naogopa sana eti.
要
Hakika wale watu ni watu ambao ni wabaya sana. Watu ambao ni wakatili eti. Nahofia kuhusiana na maisha yangu mimi. Anaambia usimwogope mtu yoyote yule. Facheng niko karibu yako. Hakuna awaye yote anaweza akakugusa wewe.
王七
Akakutaja hata kidogo.
对他还
Akakupiga hata kofi. Mimi nitamshughulikia yani barabara.
吗？
Sawa mamake? Hamna shida. Binti anampenda huyo jamaa. Huyo jamaa hata akimwambia bibi, chukua hiyo sumu nenda kampe babako, binti anaenda kumpa babake. Jinsi binti anavyompenda huyo chali anamuita Facheng. Basi leo upande wa pili huku jamaa sana nasikia, mbona nasikia joto mwili mzima. Ule Japani. Yule Mjapani anasikia joto mwili mzima, huwezi amini. Ni baada ya kuweza kunywa ile pombe bala baba. Na leo kumbuka kuna pambano. Jamaa anasikia wenge kinyama, unajua wenge? Wenge yani kichwa ni kama vile kinadunda vile.
天的酒
Sasa nasikia kichwa kinaniuma sana yani. Maumivu ya kichwa balaa.
你今天还要参应付的。
Vipi? Je, ulikunywa sana hapo pombe? Asema mimi sikuwahi kukua katika hali kama hii hapa, hata nitakunywa pombe kiasi gani. Lakini tatizo uaga haliwezi kunipata mimi hapa.
不走了，把他们叫过来吧。
Lakini hamna shida yote. Nitaenda katika pambano. Je, utaweza kupambana? Asema ndio, hakuna shida yote. Pambano liandaliwe. Basi leo Facheng nao anaelekea katika pambano. Kumbuka leo
启明，你一定要
Facheng anapambana na mheshimiwa anamuita yule Mjapani. Mama anamhofia sana mtoto wake. Akamwambia mama, usiogope kuhusiana na mimi. Kila kitu kiko poa.
啊，
Hata baba anamwamini sana mtoto wake kwamba katika pambano hili lazima aweze kushinda kwa hali yoyote ile.
觉得不对劲，
Amini sana mtoto wake.
申请放弃。
Anaamini mtoto wake ana uwezo mkubwa sana.
启明啊，
Kumbuka leo anaenda kukutana na yule Mjapani ambaye alikusha kuweza kupewa ile pombe, na ndani ya pombe ile ilikuwa imewekwa dawa fulani ambayo sio dawa nzuri.
哇，我应付，信我。
你就听爹的吧。
Sasa binti anasema, anamwambia kaka yake, kaka mimi naogopa kuhusiana na mapambano eti.
好了，
Huyo mtu anaanza kukuua eti. Nakumbuka jinsi alivyoweza kumuua yule mtu mmoja ulingoni. Anasema mimi siogopi, mimi ndo kidume bana. Kwa hiyo nyewe niombeeni tu Mungu, nadhani nitarudi nikiwa salama salimini, hakuna shida yote wala hakuna wasiwasi. Yeyo. Ayayaya. Yes. Mama anahofia sana, binti dada yake na Facheng anahofia sana. Pana pili nako mheshimiwa anamuita Heng Champion na babake walielekea katika huo ulingo. Aya, ni ulingo wa mapambano. Yes. Hapo hapo sasa. Hapo chacha. Ambiere, Tiviere, Avai, Omwera, Nemcheku ni noma nomani shida shidani. Ni kisanga na robo. Zikakutana hapo baba. Mzee akatoa heshima yake kama ilivyo ada.
大师伯，
Kumbuka huyu mheshimiwa yani hapendi familia.
性命攸关。
Anasema nadhani leo ndo mnaenda kupambana na yule mtu. Kumbuka yule mtu ni mtu ambaye ni hatari sana. Je, mtoto wako ataweza kufaulu kupambana kweli? Mzee ana madharau babake na mheshimiwa anaitwa Heng Champion.
启明，
Lakini Heng Champion alimpa moyo Chali kwamba asihofie na asiogope lolote lile. Katika pambano hili anaamini kwamba dogo atapambana na atashinda.
放心吧，会赢的。
Anasema mimi siogopi, nimekusha kuweza kujipanga kikamilifu zaidi. Kwa hiyo wasonge mbele huko. Tayari kwa ajili ya pambano la leo.
第一场比武的是
Basi leo ni Heng Champion.
对何时到场的景胜，有请二位上台。
Basi wapambanaji waliruhusiwa kuweza kuingia ulingoni akiwa mchelewa mwita Facheng atapambana na Mjapani huyu. Ni Mjapani ambaye ni hatari, ambaye alikusha kuweza kumuua Mchina mmoja. Lakini jamaa kumbuka, alikusha kuweza kunywa ile pombe. Nakumbuka Fat Cheng yeye ndiye alimtuma binti yule aipeleke ile pombe upande pili kule. Mwisho wa siku jamaa anataka kuweza kutumia, unajua kuna zile mbinu wa waga za nje ya uwanja eh? Ndio hizi sasa. Facheng anakuja mzee wangu wangu. Yes. Kampa moja. Jamaa likazuia namna limekoma hili. Abu. Yes. Wewe. Naam. Se. Zikapigwa mbungi ya kufa mtu. Ebone.
Wewe. Yes. Aya. Arawe. Kaguswa kidogo. Yaya. Wawa. Wawe. Yeah. Nam. Hapo sasa. Na jamaa anahisi wengi kidogo. Kumbuka ile pombe, jamaa akakumbuka huyu mpuuzi atakuwa amekunywa ile pombe huyu. Sasa hapa itabidi ampige mpaka fry. Kumbuka kuwa kuna mbinu za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ina maana Fateni alitumia mbinu ya nje ya uwanja ili kuweza kumpa udhaifu mpinzani wake. Na hii ndio iliweza kumsaidia. Hapo sasa jamaa akahisi wengi. Unajua wengi? Jamaa ashamsomea ramani sasa hapo. Jamaa sasa anahisi wengi, anahisi jamaa yuko, anahisi kama jamaa yuko watatu, wanne, watano hivi. Hey. Kaja. Abu. Wewe. Se. Maka mtupa namna hiyo. Wewe. Facheng. Kajuzilia namna hiyo. Wewe. Yes, yes, yes. Watu wakampigia makofi. Kaja tena. Kutanisha hasi na chanya. Kutanisha hapo sasa. Se. Hapo. Wewe. Iyo. Se. Tupa. Facheng. Ha? Jamaa wengi. Sasa baba anashangaa mtoto wake lini ana uwezo mkubwa kama huyu. Sasa jamaa anahisi kindindi, sijui kizunguzungu, sijui wa China. Da. Jamaa hali sio nzuri. Maana hii ni mbinu nyingine ya nje ya uwanja. Hapo sasa. Uyo. Iyo. Iyo. Se, kamdokoa doko doko hiyo. Hapo sasa. Ha? Brr. Wewe. Jamaa ile pombe kumbuka imechanganywa na dawa fulani, kilevi fulani. Sasa kicheke naona jamaa yuko kama vile watatu vile. Kaisi wengi akufa mtu. Wengi ya kutosha. Hapo sasa jamaa ajipigie tu. Kumbuka Fatcheni amwezi umshikaji. Amkutanisha nayo buti mzee. Hiyo. Jamaa tu amefunga. Siaoni vizuri wengi. Kampa moja. Si. Kamtupa huko paka nje ya uwanja. La nasuma kayasbi chefchef ya akili mwalauni. Yes. Odareke. Yes. Watu walimkubali Fatcheng mzee. Pigia makofi sasa mzee anashangaa.
为启命胜。
Anasema Fatcheng ameshinda. Yes. Kudadeki. Huyu Mjapani hajawahi kupigwa baba.
本次比赛已经结束。
我不服，
Anasema hii so fair hii.
不服，不服，
景胜，
Wewe funga mdomo, una so fair nini?
比武的规则，
Nimekupiga kihalali.
你没来了，你还是卷铺。
Unasemaje so fair? Eh? Kajipange sana siku nyingine uje kupigana na mimi.
告诉你们，
Hauna uwezo wote kwa upande wangu mimi. Nina uwezo mkubwa sana.
中国人
Na usiendelee kuwanyanyasa wa China wenzangu.
的尊严，你们清。
Uwe na heshima. Sawa? Kuwa na adabu.
今天是擂台比赛，我暂且
Kama hujafundishwa na wazazi wako basi mimi nitakufunza hiyo adabu.
坐待。
Nyie ni watu ambao ni wakatili wa nyama.
师兄，我不是动手的时候。
Ulimuua mtu hapa. Binti akamtaka jamaa, akamtaka jamaa aweze kuondoka hapa maana hii ishakuwa ni kisanga baba. Wewe Fateng walimkubali sawa, walimpigia makofi balaa. Leo dogo ameshinda.
保佑，
Mama uko anaomba Mwenyezi Mungu amsaidie mtoto wake aje salama salimini.
出事不要。
娘，
Ghafla mama anatoa taarifa, mama, Fateng ameshinda.
大哥大爷，
Fateng ameshinda. Fateng ameshinda.
对呀，
Ameshinda mama eti.
他先上去几拳，打得分不清，天一就把井上踹下擂台了。
Amempiga yule laana. Amempa za kutosha mzee. Da.
大哥现在是沧州。
Kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 61 inaishia hapa. Episodi ya 61 katika lile dude la maana kabisa, lile dude la ukweli kabisa, The Pain Killer ya moto ikiishia hapa. Episodi ya 62 hii hapa iko mbali. Je, inakuwaje na kwa vipi? Vipi kuhusiana na yule Mjapani baada ya kuweza kupigwa atafanya kitu gani hasa? Na nani ambaye aliweza kumpa ile pombe? Lazima aweze kumtafuta huyo mtu ambaye aliweza kumpa pombe. Kumbuka namfahamu. Ni yule mshikaji ambaye jamaa na yeye pia alipewa pombe na binti mdogo wake anachelewa anamuita Heng Champion.
Ambaye huyu ni mpenzi wake na dogo anamuita Facheng. Nakumbuka Facheng amemtumia tu binti akaipeleke pombe pande pili ili aweze kushinda katika ulingo, na mwisho wa siku ule ameweza kushinda. Inakuwaje? Je, Mjapani anaendelea kukaa kimya au inakuwa vipi? Usikose katika episode inayofuata ya part 62. Majibu zaidi ni haya hapa. Tusepe mbele, tusonge mbele. Hii hapa inapendeza, inanoga kinyama nyama.